Siku na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo, sitasumbuka kwa kuwa Mungu anishibisha neema, anipa yote yanifaayo kwa roho yangu na mwili. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo, maua yote ayavivika, na ndege wote wa anga wanapokea chakula chao pasipo shamba na ghala. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Ninafurahi katika Bwana, na kama ndege naimba, najua kwamba nyakati zote Babangu ananitunza. Sijaiona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tunaenda soma Zaburi ya 125 mstari wa kwanza hadi 2. Tutakapomaliza basi tutasogelea Mwenyezi Mungu kwa maombi sote. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Amen. Twende kwa maombi. Nuko urakoze Mana yacu, Mana nziza, Mana ushobora byose, Mana rugira neza. Mu izina rya Yesu Kristo twongeye kandi kuza ngaha tugushima ukungene wabanye natwe. Watuzigamye Yesu Kristo Mwana yacu muri ino minsi yose indwi. None raba munsi nk'uyu dufise umunezero na nkere, kuko twashoboye kandi kubonana n'abavandimwe twese tukiri bazima, turi amahoro. Yesu Kristo, nukuri ni kubw'urukundo rwawe Yesu Kristo, nta na kimwe twaguhaye, ariko Mwana yacu urukundo rwawe na nkere Yesu Kristo wabana utugirira, nico gituma aka kanya twese turacahumeka, turacyari bazima. Mwana yacu raba twaragiriye mu bintu byinshi, turasabye ubanze utubabarire, tubabarire Yesu Kristo n'amaraso yawe afire ku musaraba. Turabanyabyaha imbere zawe, ntabwo twari dukwiriye kuvuga izina ryawe Mwana yacu. Nico gituma muri aka kanya Yesu Kristo umaze kutubabarira, ubane natwe udufashe mu bitari bike. Yesu Kristo, hezagira ibikorwa byose biza gukoreka kuri uyu munsi. Mana udushoboze, uduhezagire muri byose. Nuko Mwana yacu kandi twongeye kandi kukwereka Yesu Kristo, ubane natwe udushoboze Yesu Kristo Mana kuri uyu munsi. Hari benshi bakiri mu mahira, ubarinde mu mabarabara Yesu Kristo, kugira ngo tuze gukorana nabo turi hamwe.
Hariho n'abandi Yesu Kristo raba tumaze kwinjira ngaha Yesu Kristo, turasabye mpwemu wawe yera abari baza guhezagira ibikorwa byose biza gukoreka ngaha kuri uyu munsi, kuko mwana yacu warakoze ibitangaza Yesu Kristo igihe Musa yariko arava muri Misiri, Yesu Kristo agenda Israeli, Yesu Kristo warabakijije Yesu Kristo abana Israeli aho bajabutse uruzi Yesu Kristo mwana yacu bari bamaze kwihebura. Ariko mwana yacu turagusavye natwe muri aka kanya nitwihebure, kuko urugendo ruracari rurerure. Uduhe Mana ukwizera, kuko turazi neza wowe uri Mana isumba byose. Nuko urakoze mwana yacu, ndize neza kubana natwe muri byose. Tusavye bike byinshi byera ubuntu, ni kubw'izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo umukiza wacu. Amen. Sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, na utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamea waliotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Haleluya. Haleluya tena. Oh, naona ni siku njema leo. Basi ningeomba mgeni mwimbishaji wetu wa siku ya leo aje akatupatie nyimbo alizotuandalia kwa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Tukiwa wima sote, tukiwa wima, tukiwa wima.
Jina la Yesu libarikiwe. Amen. Libarikiwe. Amen. Libarikiwe. Amen. Libarikiwe. Amen. Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimemuona.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika.
Nimemuona asiyebadilika, Yesu asiyebadilika. Nimemuona.
Haleluya,
Azali te Nzambe mosusu aza te.
Ozali Nzambe mosusu nazali.
Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Azali te Nzambe mosusu aza te.
Ozali Nzambe mosusu azali.
Azali te Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Nzambe mosusu aza te.
Mosusu azali.
Azali te Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Eza na Yahweh, Eza na Yahweh. Kamata, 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 kamata. Ah! Kamata, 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 kamata. Ah! Kamata, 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 kamata. Ah! Twende, kamata, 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 kamata. Ah! Twende, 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 twende. Azali te Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Azali te Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Azali te Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Azali te Nzambe mosusu aza te.
Azali Nzambe mosusu azali.
Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe.
Maombi, kila mtu azongelee Mwenyezi Mungu, kamuombe mahitaji yote anayo. Muda mzuri mjongelee Mwenyezi Mungu wako. Asante Yesu Kristo kwa wema wako na ulinzi wako mkuu, unazidi endelea kutulinda siku na mchana. O Yesu Kristo, Mungu Baba, Mungu wa Nazareti, tazama kundi lako linakulilia Yesu Kristo, tunakulilia Yesu Kristo Mungu Baba, tunakuhitaji maishani mwetu katika kimwili na kiroho. Yesu Kristo Mungu Baba, ututembelee, ututembelee Yesu Kristo, tuone mkono wako, tuone ishara yako, tuone wokovu wako, tuone miujiza yako Yesu Kristo, kwa kila familia yote ambayo iliyopo Yesu Kristo. Asante, wewe ni Mungu muweza yote. Oh Yesu Kristo, asante Mungu Baba. Oh Yesu Kristo,
Tunajua kwamba
asante Yesu Kristo Mungu Baba.
leo
Oh Yesu Kristo.
Baba na Mwokozi wa maisha yetu.
Asante Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaomba msaada wako katika jioni ya leo. Tumekusanyika hapa mitungi mitupu, hatuna cha kusema na cha kunena. Sisi wasiofaa, wale waliokombolewa kutoka Golgotha, ndiye maana tuko hapa Bwana. Ushindi wako umetukomboa katika dhambi. Utusamehe sote, utusamehe kanisa lote lizima, usamehe watumishi, usamehe baba na mama, usamehe watoto. E Mungu wa neema, wajua Mungu, tulizaliwa katika asilia ya dhambi, tulizaliwa katika asilia ya hukumu. Baba, asanti Mungu wetu, baada ya kupigwa, baada ya kudondoka damu, Mungu tumehesabiwa kama tunatakasika. Ndiye maana tuwezi kujisifu na kujiinua kama tunatakasika. Ndiye maana tuwezi kupandisha sauti na kusema sisi macho tunaangalia mabaya, hukumu ni sisi, kiburi ni sisi, kujivuna ni sisi, kutetana ni sisi. Hali yote ya dunia Mungu tumeivaa, lakini kwa neema yako Baba, damu ya Golgotha itutakase. Takasa kanisa lako, takasa wandugu wenye katika manjia wakielekea katika kazi yako na katika huduma. Takasa mji wote, utakase Amerika na ulimwengu mzima. Basi tunakushukuru Bwana kwa sauti ya jioni ya leo. Usikie kilio chetu, usikie Baba nyimbo utakapoziimba zifae machoni pako, na usikie katika kiti cha enzi pate kukugusa Mungu wetu. Ona wasimamizi wa wajua ni watu tu, lakini kwa neema yako wanafanya kazi ili sifa zikurudilie wewe. Kumbuka hao wote watakaohubiri, watumishi wako, wapatie kibali machoni pako. Acha Roho Mtakatifu apate kusema nao, Roho Mtakatifu apate kuwafundisha, atupatie maneno ya kutujenga, maneno ya kutusaidia katika dunia ambayo tunaipitia ndani. Asante Baba, tunakushukuru. E Mungu, ende kutembea nasi jioni ya leo ili tukuone. Wenye mahitaji mbalimbali Mungu wajua, kila mtu anakuwa na hitaji yake Bwana, wewe kutenda sawa na mapenzi yako. E Mungu, tunakushukuru. Acha jioni ya leo tukaribishe jina lako, tukaribishe malaika, tukaribishe Roho Mtakatifu, ili Mungu tushiriki pamoja na mbinguni hapa Bwana. Shusha mbingu ajili yetu, shusha mbingu katika kanisa lako, shusha Roho Mtakatifu na mwanga katika kanisa lako, ili Mungu tukushuhudie kwa mambo makubwa jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana, damu ya Yesu Kristo kuwa nasi. Amen.
Amen. Haleluya. Hebu pigeni Bwana makofi tena jameni. Asante sana, asante sana kwa mwimbishaji wetu. Mungu azidi kupake mafuta. Vile vile tunashukuru na Wakristo wote kwa kazi ambayo walioitenda. Basi bila kukawa tena, ni muda mwingine tena wa kukaribisha wageni, maana tunao wageni wengi ambao hawakuweza kuingia Jumapili iliyopita. Basi ningeomba mchungaji wetu Desire aje akatupokelee wageni hao. Karibu.
Jambo baba. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni jioni njema, tunashukuru kuona jioni. Tunaona kanisa tumepata neema ya kufika ndani ya hekalu la Mungu, na hakika Mungu anatupenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya tena. Tushangilie Bwana vigeregere.
Amen, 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 amen. Naona hakuna wageni kabisa. Hakuna hata mgeni mmoja. Sisi wote tuko ndani ya kanisa la Mungu, tuko wenyeji wa kanisa, na Mungu alitaka leo tushiriki hivi. Sio kama jana nanisikia kule nyuma. Ulikuwa nyumba Jeni? Uranyumva? Aha, imani kuweza Jeni. Pamoja na hayo, labda tungesema kwa Baba Ganzi, Mungu ambariki, alipata kiumbe kipya. Tunakuwa na mgeni nyumbani. Tushangilie Bwana kwa vigelegele. Amen, amen. Amen. Ingawa atasema mwenyewe, lakini tunakaribisha mgeni mwenyewe kwa nyumbani. Bibi yake amejifungua na hii ni kiumbe ndani ya kanisa kinaongezeka tena. Na je, sina hayakuya, sio kama alikamatiwa na vitu gani. Naye pia naye yuko na mtoto nyumbani, kiumbe kipya. Wote ni wageni wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Basi pamoja na hayo, Mungu atubariki na vipindi vinavyosalia Mungu aende kubite biende kwa usalama. Asante.
Ni muda mzuri wa kushukuru kwa yale ambayo aliyokutendea kwa wiki hii. Basi unakaribishwa kama upo, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kumshukuru Mungu. Kwanza, kulala na kuamka ni neema kutoka Mungu, na kukusanyika kama hivi sio kawaida, ni neema kutoka Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, namshukuru Mungu maana ni mwema kila siku. Mke wangu alikuwa mjamzito na tulimulilia Mungu na Mungu alijibu na alijifungua kwa amani, mtoto wa kike. Sifa zimrudilie Mungu. Tena nashukuru kanisa, watu ambao wanaombea wajawazito, wanaombea wagonjwa, Mungu atawalipa. Sisi hatuna cha kuwalipa, lakini mnajipana, mnajinyima kula na kunywa ili muwaombee walio katika shida. Mungu awabariki pia. Asante sana.
Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa sababu wiki ya Jumapili iliyopita baadhi yetu tulienda huko Kansas. Wanasema Kansas au Kansas? Kansas, okay. Tulienda vizuri, tukarudi vizuri. Na washukuru watu wote, tulikuwa wote. Tulifika kule kanisa ya kule, walitupokea vizuri, wanawasalimia sana. Lakini nimevisema mwenyewe alikuwa anatuongoza yeye ndo angevisema, lakini samahani. Kingine nawashukuru nyinyi wote kwa msaada mbalimbali mlivyotusaidia kwenye baby shower. Mungu awabariki nyinyi wote, asante.
Imana ishimwe. Jewe nshima mu Kirundi. Cyambere ndashima Imana.
Acha kwanza namshukuru Mungu.
Ku munsi wa Mungu wahera ntitwabonekanye ngaha kw'ikanisa.
Jumapili iliyopita kuonekana hapa.
Ibyo nari kuvuga Rafaeli yabimvugiye.
Vile ningeongea Rafael ameshavisema.
Umwami amuhezagire.
Mungu akubariki.
Icya kwanza ndashima Imana kuva igikorane kibaye nari mfise abageni abashitsi benshi muhira.
Kuanzia kipindi cha mkutano nilikuwa na wageni wengi tofauti.
Hariho abavuye Iowa bashitse impore,
Wenyewe walitoka Iowa wamerudia salamu.
na twebwe twagiye Kansas, twagiye impore tugaruka impore.
Na sisi tulienda Kansas, tulienda salama tukarudi salama. Ananicheka huyo.
Ndashima Imana n'abandi bashitsi bari muhira baruriye indege ejo saa 11,
Na wageni walikuwa nyumbani jana, walipanda ndege saa 11.
none uyu munsi saa 11 zo ku mugoroba bashitse mu Buholande.
Kwa leo saa 11 ya leo walikuwa wameshawasili Uholanzi.
Bambwiye ngo bantumye intasho kw'ikanisa
Wamenituma salama salimini kwa kanisa.
ngo Imana ibahezagire cyane, ngo mwarabakiriye
Mungu awabariki, tuliwapokea vizuri
Na mchungaji Samusoni
pamoja na Pastor Samson.
Imana imuhezagire.
Mungu amubariki.
Kwikete yamwandikiye ry'umurariko, kuko ku kibuga c'indege niryo bamubaza.
Kwa barua aliyomwandikia, kwa sababu pale popote alipopitia uwanja wa ndege ndio walikuwa wanamuuliza.
Ngo Imana ikomeze kumurinda mu bikorwa vy'Imana.
Mungu aendelee kumprotect.
Nta menshi mfise yo kuvuga.
Sina mengi ya kuongea.
Nzoguma nkorera Imana
Naendelea kumtumikia Mungu
kwa maisha yangu yote.
katika maisha yote.
Haleluya. Ndio, ya naona kuna mwingine hapa amesema na mimi hadi nikaongea kidogo.
Ndio. Haleluya. Sikujitayarisha lakini mimi nashindwa bakia mimi naikala. Juu furaha iko sana mroho yangu. Na mimi kwa kushukuru Mungu kwa sababu mimi nadhania kila mtu ashajua mke wangu alikuwa na mjamzito na ilikuwa nguvu sana, lakini Mungu mwenye ashindi wake yote aliweza na alijifungua siku ya pili. Tunashukuru Mungu. Nani mkubwa, wangu au wako? Okay. Na Mungu ni wa bien. So ule ni grand sœur. Yeah. Tunashukuru Mungu kwa ile, tulipenda shukuru na kanisa pia. Mimi najua kutokea tulifika hapa ndio familia yetu, na mtukuacha kwa maombi na kuwa pamoja nasi, na Mungu pia peke wa mbinguni ndio atawalipa kila mmoja, na muendelee ile, muendelee vile, tuendelee kwa umoja, sababu pamoja na Mungu na umoja ndio nguvu na tutaweza yote, na tutaongeza wengine juu kanisa endelee mbele. Nimesema tutaongeza, sema ndaongeza.
Sio peke yake ndio. Amesema sisi sote tukikuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio.
Samahani kidogo.
Ndio, ongeza ongeza.
Nilisahau, nibagiye gushimira ikanisa mwampaye imodoka y'ubusafiri.
Eti amesahau kushukuru kanisa, wamempatia gari ya usafiri.
Imana ibahezagire.
Mungu awabariki sana. Amen. Ukwaruka kwa Kristo kwa ma. Ni muda wa kutoa sadaka. Kwa hiyo tunakaribisha mwimbishaji wetu atupatie wimbo wa kutoa sadaka. Karibu.
Akumama, Yesu akumama, na bomoi nanga, akumama, akumama, Yesu akumama, na bomoi nanga, akumama, akumama, Yesu akumama, na bomoi nanga, akumama.
Asifiwe. Ndio tunaomba mkuu wa wamama makamo aje akaombee sadaka.
Mana twongeye kugushimira uri intwari ku rugamba, misericordia ikomeye. Mana, dusengeye databuja aya maturo. Data, hari benshi databuja bagize icyo bigomwa. Ni ukuri Data ubaha umugisha, kandi Data n'abadafite icyo babonye umunsi ubashakashakire kubona kugira ngo bazane mu nzu yawe. Ngaho ganza utegeke, kandi Data turakubashe. Data utuyobore, byose tuzi kubyumvishe, dusabye twizeye mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu, amen.
Amen.
Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo wewe. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo wewe. Maana humo ndimo zitokako chemchemi za uzima. Maana humo ndimo zitokako chemchemi za uzima. Mawazo mazuri, mawazo mabaya, kaa katika moyo wako wewe. Mawazo mazuri, mawazo mabaya, kaa katika moyo wako wewe mwanadamu. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo wewe. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo wewe. Maana humo ndimo zitokako chemchemi za uzima. Maana humo ndimo zitokako chemchemi za uzima. Mawazo mazuri, mawazo mabaya, kaa katika moyo wako wewe. Mawazo mazuri, mawazo mabaya, kaa katika moyo wako wewe mwanadamu.
Yo, Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka wiki iliyopita tumepewa neno kuhusu watu wenye wanapenda kumkosoa Mungu, wanatia vitu vyenye Mungu hapendezwi navyo. Kwa mfano, ukishachubua ngozi au najichora ngozi, najua haiko vizuri, kwa sababu utasema Mungu, wewe umeniumba na umesahau kunichora, kuniweka michoro. Kwa hiyo neno hilo limetujenga na mimi limenijenga, sijue wewe namna gani. Kwa hiyo Mungu azidi kutubariki kwa kazi zote tunazozifanya. Na kuna jambo muhimu tunalo kwa siku ya leo, ni kuhusu majukumu ya mwanadamu hapa duniani. Majukumu ya mwanadamu hapa duniani. Najua kwa ya upendo wanakuaga na wimbo wenye wanasema ya kwamba vyote ni mapito, nadhani ni hivyo. Na tunapita hapa duniani, tuko wageni. Najua hakuna yeyote aliye hapa anayeweza kusema ya kwamba yeye atadumu milele, kwa sababu ukiangalia wenye wametangulia wao wamepita, na hivi vizazi tuko navyo ni vizazi vipya na vinaenda, vimoja vinapotea, vingine vinakuja. Na ikiwa tuna vizazi vingine vinavyoendelea, yaani Biblia inasema ya kwamba au tunaalikwa kupata kuonyesha majukumu yetu hapa duniani, kwa sababu ikiwa sisi sote tutapita, tunaona ya kwamba hakuna kitu mtu anapeleka. Nadhani kuna watu wanatumika Broadmoor hapa, mwenye amejenga ile Broadmoor, mwenye ameianzisha hivi, wengine wako wanakula pesa, lakini yeye ametoweka. Na katika historia yake tunajua ya kwamba hakuacha hata mtoto mwenye ataweza kurithi ile mali yake. Mnaona yeye amefurahi, amekula, lakini ametoweka. Wengine ndio wako wanakula na watashiba, nao watoweke, wengine watakuja. Na Biblia inasema ya kwamba hivi vyote tunavyoviona vitapita. Nyumba nzuri, gari nzuri, najua tunatafuta, tunahangaika kutafuta vitu vizuri, mavazi mazuri, lakini mtu akisha fariki hakuna mwenye naishaona anapeleka hivyo vitu. Labda wakikufia huruma, naweza kuvaa kwa mfano suti moja wanakuvalisha, lakini vingine vyote vitabaki hapo. Vina watu wanahangaika. Na huko kwetu tunasema ya kwamba watu wanarithi vitu vya mwenye nakufa, lakini nao wanaviacha. Kwa hiyo tujue ya kwamba tuko wasafiri hapa duniani. Sasa ikiwa vitu hivyo tutaviacha, kuna mtu mwenye amejifunza hii, ameangalia akaona ya kwamba hivi vyote ni bure, kwa sababu yeye ni Mfalme Sulemani.
Alikuwa mfalme wa Yerusalemu. Alikuwa na akili nyingi, kwa sababu mnajua ya kwamba wakati Mungu amemwambia uombe kila kitu chochote nitakupatia, hakuomba mali kwa sababu amejua ya kwamba mali itapita. Akaomba akili, akili ya kuongoza watu wa Israeli. Na katika akili yake Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye alikuwa na ujuzi kushindia wote. Na Mungu wakati ameona namuomba akili ya kuongoza watu, akasema ni vema, umeomba kitu chema, lakini pamoja na hiyo nitakupatia mali. Yeye alikuwa na mali, alikuwa na vitu vyote, ng'ombe, dhahabu, na watu walikuwa wanamletea vitu vingi. Na akajifunza sasa kwa akili yake aliyo nayo, ile yenye Mungu amempatia, akajifunza, akaona ya kwamba mambo yote ni ubatili. Yaani ikiwa kuko mambo amejifunza, amejifunza mambo mawili. Jambo la kwanza, ameona ya kwamba ubatili. Mara tatu anasema kwenye mstari Mhubiri sura kwanza mstari wa 3 anasema ya, mstari wa pili anasema ya kwamba mambo yote ni ubatili, ubatili, ubatili mtupu, mara tatu, kwa sababu katika akili yake ameona ya kwamba maisha duniani hayapo. Na jibu moja alipata ni hilo. Najua katika Kiebrania hilo neno la ubatili maana yake ni upepo, ndio tafsiri yake, au tunaweza sema pumzi. Sijue kama kuna mtu anaweza shika pumzi au upepo. Utaona unavuma kutoka huko na huko, lakini haushikiki. Sijue labda kuna wataalamu au wazungu ndio wanakuwa wataalamu, lakini sijasikia mwenye akisikia upepo unakuja anaushika ili aukamate. Yaani ndio ubatili. Ubatili ni kitu chenye hakidumu. Ubatili ni kitu chenye kinaishi muda mfupi. Kwa hiyo ndivyo Sulemani anayejiita mhubiri aliona ya kwamba mambo yote ni ubatili, kwa sababu ubatili vitu vyote. Wakati mtu iko na matatizo, wakati mtu anakuwa kumwisho, tunajua ya kwamba naye anaonaka kama vitu vyote ni bure. Tunajua Ayubu, wakati wengine walikuwa na mfariji, walikuwa namwambia mambo mengi sana, wewe umtukane Mungu, wewe ufanye hivi na hivi, wewe Mungu anakuachilia. Lakini yeye amewambia nini? Amewambia nazoofika, sitaishi milele, sitaishi siku zote, usinisumbue, kwani siku zangu ni mvuke. Nadhani mnajua mvuke, wakati unapiga chungu, ile maji ikianza kutokota, ile yenye inapanda ndiyo mvuke, nayo hauwezi ishika, kwa sababu yeye ameona ya kwamba maisha yake yanakuwa mwisho, yanakuwa mazito, hakuweza kuishi vizuri.
Mali yote imeisha, sasa anabakia ye peke. Ameona ya kwamba mambo yote ni bure, kwa sababu ile ndio ubatili. Na kuna mfalme wa wafalme wa Kirumi, mnajua wako na vitu vyote, mnajua chochote wanachokipenda ndicho wanakula, chochote wanachokipenda ndicho wanapokea, wanaishi. Na wafalme mara mingi walikuwa kama Mungu, tuseme Mungu hapa duniani, kwa sababu akisema neno ni hilo linatimilika. Najua wenye wameishi katika nchi zilizo wafalme, mfalme akisema uwa huyo mtu, anaua kwa sababu anaisha sema. Mfalme akisema nyang'anya mali hiyo yote, mpeleke huko, muilete kwangu, walikuwa naenda wanainyang'anya kwa sababu ni mfalme. Lakini huyo mfalme wa Kirumi wakati amekufa, amesema ya kwamba niliwaza vitu vyote ninavyo, kumbe sina vitu, sina kitu chochote, kwa sababu ameona vile vyote, ile heshima yenye alikuwa anafanyiwa, mwisho wake unafika, anaenda kufa. Kwa hiyo akaona ya kwamba vyote ni bure, akaona vyote ni ubatili, kama vile mfalme Sulemani alikuwa anasema. Kwa hiyo Sulemani anajiuliza, sasa mtu ana faida gani kuishi hapa duniani? Na hilo ni swali lenye mtu anaweza kuuliza leo. Ni faida gani mtu kuishi hapa duniani? Kwa sababu hata upate mali, hata upate vitu vyote, wewe unapita, hautabakia hapa duniani. Na Sulemani alijaribu kutafuta furaha, akatafutia furaha katika vitu vyote. Maana yake kama vile tulisema, ukitafuta dhahabu ulikuwa unaenda kwake, kwa sababu watu wengi walimletea dhahabu, na alikuwa na dhahabu katika tuseme maprovince yote au mastate yote, ikiwa sijue vile walikuwa naiita, lakini kila nafasi alikuwa na dhahabu, alikuwa na fedha alijirundikia zenye zinaweza kumsaidia. Akajifurahisha katika vinyo. Amesema ya kwamba labda nikinywa vinyo itaweza kunisaidia. Ile furaha ikakosa. Kwa utafiti wake amejaribu kutafuta wanawake wengi. Nadhani hakuna mwenye alikuwa na wanawake mingi, sijasikia katika Biblia au nafasi nyingine. Alikuwa na wanawake 700. Je, kuna mwenye anaisha oa wanawake 700? Alikuwa na masuria, yani wanawake wenye hawawezi kuitwa wanawake, lakini wa pembeni 300. Jumla ya wote ilikuwa ngapi? 1000. Akaona ile yote ni ubatili kwa sababu haikusaidia kitu. Na ndio maana aliuliza, je, mtu ana faida gani ya kazi yake afanyayo chini ya jua? Biblia inasema ya kwamba hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana sifiwe. Ijapokuwa unalundika mali yote, ijapokuwa unatembea katika gari ya fahari, ijapokuwa Unafanya nini? Nyumba nzuri, kula vizuri, lakini ujue ya kwamba vile vyote haukuja navyo duniani. Tunajua ya kwamba wenye wanakuja duniani wanakuja uchi, na ni vile vile utarudi. Mali yote itakuliwa na wengine. Na ni kwa hiyo Yesu naye amesema, msijiwekee hazina hapa duniani, msijiwekee hazina hapa duniani, kwa sababu kuko nondo, kuko kutu, kuko wizi wanaozitafuna, wanaozikula. Lakini anasema nini? Jiwekee hazina katika mbinguni. Na kuweka hazina katika mbinguni ni nini? Ni sehemu ya kumi tunatoa, ni sadaka tunatoa, ni kazi tunafanya, hii kazi ya kupokea wageni, hii kazi ya kulalisha wageni, hii kazi ya kutumia pesa zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, ndiyo hazina utakuta mbinguni. Bwana sifiwe. Na ikiwa haufanyi vile, wewe unaona ya kwamba pesa zako ni zako, ukizirundika ndipo utapata furaha. Sulemani anasema ya kwamba hayo yote ni ubatili mtupu. Kwa hiyo tusijiwekee pesa hapa duniani. Kazi zote tunazozifanya, Sulemani amegundua kwamba hayo yote ni ubatili na ni mapito. Lakini mwisho wa kitabu chake amepata neno nzuri la kufundisha watu, na pamoja na ubatili aliyouona hapa duniani, pamoja na mambo yote kama vile tunayasema kuonekana ya kwamba hayafai, yote ni ya bure, aliona kitu cha pili ya kwamba kuna majukumu ya binadamu hapa duniani, na ile majukumu ndiyo tunataka kuangalia. Tusome Mhubiri 12 sura 12 mstari wa 13 hadi 14. Sijue kama mmepapata. Mhubiri 12 mstari wa 13 hadi 14. Tusome.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasavyo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani wakati ameona ya kwamba mambo yote ni ubatili, wakati ameona ya kwamba yote yatapita, amegundua kitu kimoja. Amegundua ya kwamba ni vizuri kumcha Bwana, kumcha Mungu. Yaani kumcha Mungu ni kufanya mapenzi yake, kwa sababu Mungu ndicho kitu alituitia. Hayo ndiyo majukumu yetu. Hatusemi ya kwamba wende ujichafue, usifue nguo, usinunue nguo.
Ya mpya, usinunue gari, lakini ukijua ya kwamba hayo yote yatapita, ukijua ya kwamba hayo yote ni mvuke. Ndiyo maana Sulemani ameamua ya kwamba ameona ya kwamba kumcha Mungu ndicho kitu kikubwa. Kumcha Mungu ni kitu gani? Ni kumuheshimu, ni kumtukuza, ni kutoa sifa kwake kwa yale yote anayokutendea, na ni kumshukuru kwa yale yote anayotenda kwa binadamu. Na vile ndipo utakuwa uko unamcha Mungu. Zaidi ya yote ni kutumika kazi. Kila mtu hapa ana kazi yenye anaweza kufanya kanisani. Hakuna mwenye tunaweza sema ya kwamba hawezi kutumika, lakini watu wengi wanaisha poa, watu wengi wanavutwa na mambo ya dunia, hawajui ya kwamba ni ya muda, hawajui ya kwamba inapita. Lakini vizuri ni kumcha Mungu akufundishe njia zake. Muombe Mungu akufundishe njia zake, kwa sababu njia zake zinanyooka, njia zake maana yake hautakwenda pembeni, kwa sababu yeye atakuonyesha ni nini ufanye, atakufundisha kutembea vizuri, na ile ndiyo kumcha Mungu, ili moyo wako ufurahie kulicha jina lake. Bwana sifiwe. Kila ufanyacho, chochote unachofanya, uweke Mungu mbele. Ukiweka Mungu mbele katika mambo yote, utaona faida kubwa, kwa sababu yeye ni mkuu, yeye ni Mungu mwenye anatupenda, yeye ni Mungu mwenye anajali watu wake. Lakini kikubwa umtii, umche Mungu na umuheshimu, umpatie sifa, na ile ndiyo itakusaidia katika maisha yako, katika familia zako, yaani katika maisha yako yote uweke Mungu mbele, na yeye atakuinua kwa sababu anapenda binadamu. Ikiwa unapenda kuinuliwa, ikiwa unapenda kupokea baraka, umuweke Mungu mbele, kwa sababu ndicho anachokipenda. Kwa sababu Sulemani aliangalia vitu vyote akaona ni ubatili, akaona vyote ni bure, lakini mwishowe, kwa sababu alikuwa mtu mwenye akili, mwenye busara, ameona ya kwamba kitu cha kwanza ni kumcha Mungu. Bwana sifiwe. Kitu cha pili ni kuzishika amri zake. Hatuwezi kumcha Mungu kama hatuzishike amri zake, kwa sababu amri ndizo zinatuongoza. Zile amri 10 Yesu alizifupisha, lakini zote ziko ndani, akazifupisha. Akamwambia wanafunzi wake, akawaambia watu wanaomuuliza, kwa sababu kuna mtu aliyependa kujifurahisha kuona ya kwamba yeye ana yote. Yesu alimwambia nini? Aseme amri kubwa, yaani zile amri zote, kitu kikubwa ni umpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na akili zako zote. Na kamwambia hiyo ndiyo amri iliyo kuu kuliko zote. Bwana sifiwe.
Na hiyo ndiyo amri ya kwanza. Hiyo tukiangalia inaonyesha mambo mengi. Wakati usijifanyie sanamu, yote iko mule ndani, kwa sababu hizi sanamu tuko tunafanya, sanamu ni nyingi. Unaweza kuwa na sanamu ya tuseme, unakamata nguo yako unaipenda zaidi kuliko Mungu, unapenda mke wako kuliko Mungu, unapenda mume wako kuliko Mungu, na unapenda watoto wako kuliko Mungu. Ndivyo Yesu alisema ya kwamba wakati unapenda Mungu inafaa umpende na roho yako yote na akili zako zote na moyo wako wote. Na Yesu akapana amri ya pili akasema, mpendi jirani yako kama wewe mwenyewe au kama wewe binafsi. Sio rahisi kupenda jirani yako kama binafsi, lakini ni kujitahidi, kwa sababu inafaa mtu ajipende. Unajua namna gani unajipenda, ndivyo unapaswa kupenda jirani yake, kwa sababu usipompenda jirani yako hautaweza chochote, kwa sababu jirani ni jirani, anakusaidia, na huyo jirani hautapenda akufanyie chochote kibaya, na ni vile na wewe usimfanyie vibaya. Sulemani amesema ya kwamba kile chote unachokipenda watu wakufanyie, watendee vile vile, kwa sababu ndio hekima, ndio furaha ya kupendana. Kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba sisi tupendane, lakini kabla ya yote tumpende Mungu. Na Yesu katika kusema kwake alisisitiza neno hili. Alisema ya kwamba mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu. Ni ile ile ya kushika amri. Biblia inaonyesha ya kwamba hauwezi kupenda Mungu, hauwezi kupenda kumcha Mungu bila kushika amri zake. Kwa hiyo tujitahidi ili tuweze kumcha Mungu, tuweze kuzishika amri zake, na ndiyo Mungu anapendezwa nayo, kwa sababu bila vile mambo yote tunaona ya kwamba Sulemani ameonyesha ya kwamba ni ubatili mtupu, kwa sababu yanapita. Hivi vyote tutaviacha, hivi vyote tunavyoviona hakuna kitu tutapeleka. Kuna watu wengi walikuwa na mali wangependa waende nazo, lakini mali haitakufikisha mbinguni. Kinachokufikisha mbinguni ni kwamba utayarishe moyo wako, utayarishe moyo wako, umche Mungu na uzishike amri zetu za Mungu. Hiyo ndiyo itakufikisha mbinguni. Usipotenda hayo, ujue kwamba Sulemani ile mstari ya 14 anaeleza kitu kimoja. Mungu ataleta hukumuni kila kazi. Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri. Kwa sababu wewe ukienda eti mimi hakuna mwenye ananiona hapa, naweza fanya chochote, ujue ya kwamba siri Mungu anaona yote, na ile itakuja katika hukumu, ikiwa jema au baya, kwa sababu Biblia inaeleza ya kwamba sisi sote tutahukumiwa, yaani tutajionyesha mbele ya kiti cha enzi, na kila mtu atajisema, atadai yale aliyoyatenda. Kwa sababu ukienda na kifua kikubwa, Yesu atakwambia wewe sikujua. Kwa sababu tuko kanisani, Biblia inasema ya kwamba si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali yeyote atendayo mapenzi ya Mungu. Bwana sifiwe. Tusifurahi kusema Bwana Bwana, Yesu Yesu, lakini tuangalie, je, tunatimiza mapenzi yake? Tunazishika amri zake? Na ni vile Paulo aliandikia Wakorinto katika Wakorinto wa pili sura 5 mstari wa 10 kwamba kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijira au malipo ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Je, swali ni hili. Swali ni hili, je, uko tayari kwa siku hiyo ya hukumu? Tumesikia majukumu yetu hapa duniani ya kwamba ni kumcha Mungu na kushika amri zake. Hiyo ndio, ukifanya vitu vyovyote, lakini ujue ya kwamba wewe utahukumiwa kwa sababu umekuwa kanisani lakini haukuzishika amri zake. Ulikuwa unaimba, haukuzishika amri zake. Ulikuwa unahubiri lakini haukuzishika amri zake. Je, muko tayari kwa hukumu hiyo? Mungu atubariki kwa neno hilo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya tena. Oh, naona tumesikia neno nzuri kwa siku ya leo. Mungu amubariki, maana amegusia kuhusu majukumu ya mwanadamu hapa duniani na akatupatia ya kwamba vyote tunavyo vitapita. Nafikiri usifikirie kwamba koti lako ambalo unalolivaa kwamba utaenda nalo mbinguni. Hamna. Gari, nyumba, kitu chochote ambacho unacho, vyote vinabaki ni wapi? Hapa hapa ulimwenguni. Na akasema kwamba yote ni ubatili. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ubatili ni kitu cha muda tu mfupi. Akatupatia mfano upepo, au kwa pengine tunaweza tukaseme radi, ni kitu kinakuja tu moja kwa moja tena kinaondoka moja kwa moja. Alafu neno kubwa ambalo aliosimamia hako ni kusema kwamba kumcha Mungu, kumshukuru Mungu au kumtukuza. Inabidi, nakumbuka kuna watu wawili walipokuwa wakitafuta kazi, basi wakaenda kwenye mtandao, wakaona nchi fulani kunako kazi, basi Lakini nchi hiyo ilikuwa na sharti. Ikasema kwamba eti kazi zipo, lakini gisi ulivyokuja, yani umekuja hauna kitu na utatoka nchi hiyo hauna chochote. Basi wandugu akasema eti sisi tunakufa na njaa, hatupate mavazi, hatuna chochote. Wakashika safari wakaondoka. Kufika pale kwenye boda, basi wakaonyesha ile tangazo. Eti mnaiona hili ndio. Okay, mmekuja mna kitu na mtarudi mna kitu. Wakasema eti ndio, sisi tunahitaji tu kutumika. Wakasaini wakaingia nchi hiyo. Chapa kazi, palikuwa hakuna kulala. Akasema eti pesa hapa tunazizoa kabisa na tutarudi nyumbani kwetu tukiwa tumejaza vitu vingi sana. Lakini wakawa wamesahau lile walilowaelezea. Basi ikafika wakati wa kurudi. Mmoja akawa ameoa mwanamke wa hiyo nchi. Akasema sasa hivi inakuwa ni muda wetu wa kurudi wapi tulipotoka. Mwingine yeye akafanya ujanja, akawa anatuma pesa kwa njia ya Western Union. Mambo ya wire transfer ilikuwa bado haziza kuwepo. Akawa anatuma anajengesha, akawa anatuma anasaidia familia yake kule. Basi wakaanza rudi wote, kufika kwenye mpakani wakauliza yule baba ambaye amekuja na mke wake, wakamuelezea kwamba eti wewe mbona tunaona uko na gari na mizigo mingi sana, unaenda wapi? Akasema eti mimi ni mke wangu na narudi nyumbani, nimemaliza kazi narudi nyumbani. Wakamuonyesha ile tangazo, umekuja mikono bure na utarudi huna kitu chochote. Wakasema mali yote hii inabaki hapa ni ya nani? Ni ya mke wako na nchi hii ambayo uliyofanyizia kazi. Sasa yule mwingine ambaye yeye alikuwa anatuma pesa kule akaanza cheka mwenzake. Eti yeye angalia, wewe umefanya namna gani? Si bwana kuwezesha unatuma pesa ukajengeshe kule. Kumbe yule mwingine ambaye alikuwa anajengesha hakujua kitu gani kinachoendelea kule. Pesa zote alikuwa anatuma, wanamwezesha niko najengesha, wanazicha tumboni. Wanajengesha eti anazicha tumboni. Basi wakamtumia mapicha eti ndio hii kazi ambayo nimeshafanya. Kumbe vyote vilikuwa vya uongo. Na ule mwenye alikuwa anacheka mwenzake, na ule ambaye wenye amekuja wakamfungania nani kwenye boda kule, wote hawakuwa na kitu hata chochote. Napenda kumaanisha namna gani? Vyote ambavyo tunavyo hapa ni mapito ambayo tunayo, vitabaki wapi? Hapa hapa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunashukuru kwa neno hilo. Basi ni muda wetu wa kumaliza kwa siku ya leo, lakini ningeomba mtu mmoja kwenye kwaya akatuletee watoto wote. Watoto wote waweze wakaje, kuna kitu ambapo nimesikia tuweze tukawafanyizia. Maana wiki ijayo wengi wao wanaanza shule, inabidi viongozi, ya kuna mwenye ambaye ameshaenda tayari na wengine watafungua wiki ijayo. Ningeomba tuweze tukawaombee watoto wetu ili waweze wakasome vizuri. Mnajua pana kuwepo matatizo sana shuleni, watu wanapata masimu eti mtoto wako anapigana, mtoto wako hasomi vizuri, mtoto wako anakimbia nini na nini. Kwa hiyo ili waweze kuwa na shule nzuri kwa mwaka huu, waweze wakapate shule nzuri. Watoto mje mbele, na sijui kama piko wagonjwa kati yetu, wanaweza kainue mkono juu.
Muwalete mbele watoto wote, na sio watoto tu, na hata wakubwa vile vile. Najua kuna wengine ambao watakaosoma na wanafungua shule mwaka ujao. Basi ningeliomba nanyi pia mjaweza kawaombee, kwa maana sio kazi rahisi kumaliza shule. Wengi wanakatizia katikati, unasikia nitasoma tena mwaka ujao, mwaka ujao, anashikwa na shida zingine, alafu asisome tena vile vile. Basi ningechukua muda huu nikaombe wamama wa maombi na viongozi wetu wote waje mbele, alafu nitaomba mchungaji Desire aweza kapaza sauti kubwa, kisha badala ya hapo tutaomba aliyetulisha neno la Mungu ili aweze kafunge ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo tunawaombeni wamama waombaji na viongozi, na sisi vile vile tungeweza kuwa wima na tuweze tukawaombee. Karibu mchungaji kwa maombi.
Baba yetu, Mungu wa neema, Baba wa kuita na kuitika, jeshi lako liko mbele.
Katika jina la Yesu tunaombea watoto hao,
Hawa ni majeshi ambapo Mungu ulitupatia ndani ya kanisa ili wafanye kazi, wakomae na nguvu za mbinguni ili wakutumikie Bwana.
ndiyo kanisa la kesho. Mungu, tunakuomba katika jina la Yesu uweze kuwasaidia, uweze kuwalinda, uweze kuwapatia hekima.
E Mungu uliye hai, hii ndiye matunda ya kazi, ndiye matunda ya kanisa yako ya kesho.
Oh Yesu Kristo, asante Yesu Kristo Mungu Baba, wawezeshe, uwalinde, uwabariki Yesu Kristo Mungu Baba.
Na wiki inakuja, wanaingia barabarani, wanaingia shuleni ajili ya kuanza kazi zao za kila siku.
Shule Yesu Kristo ndio maendeleo ya maisha Yesu Kristo Mungu Baba maishani mwao, wawezeshe, uwalinde o Yesu Kristo Mungu Baba.
Tunakuja kuwatia mikononi mwako Bwana. Baba, usiwapungukie. Wengine wanatembea kwa magari, wengine wanakwenda kwa miguu, wengine wanakwenda kwa makinga, na huko shuleni Bwana kuna mitihani mingi,
O Yesu Kristo, uwalinde ajali, uwalinde maneno mabaya Yesu Kristo Mungu Baba, watu
Mungu,
kuna
tunawafahamu Yesu Kristo,
tunakuomba katika jina la
shida nyingi, kuna vita
uwasaidie,
Yesu, wewe
nyingi, kuna kila
uwawezeshe Yesu Kristo
wapatie
hali ya majaribu.
Mungu Baba, magonjwa tofauti Yesu Kristo Mungu Baba,
Baba, teremsha mbingu ajili yao, uende
Tunajua ya kwamba
uwatetee Yesu Kristo.
ufunge kila mamlaka ya kuinuka tangia wiki ambapo inakuja siku ya pili.
O Mungu Baba, tenda kazi yako Yesu Kristo Mungu Baba,
Tunajua ya kwamba
Tunaombea Mungu ukingo wa mbinguni,
tuna imani kwamba wewe
wewe
mamlaka ya Yesu Kristo
utawawezesha kwa yote Yesu Kristo Mungu Baba,
mwenye
ipate kuwa juu yao,
utawalinda o
upendo, Mungu mwenye
wawe
Yesu Kristo
rehema,
na akili nzuri,
Mwokozi wetu.
tunakuomba
hewa
O Yesu Kristo,
katika jina la Yesu
Mungu ya kila aina itakayokuwa kinyume na
tenda kazi yako Yesu Kristo,
uweze
mapenzi yako isiwe na mamlaka chini ya akili yao.
tunakuhitaji Yesu Kristo Mungu Baba kwa maisha yao.
Mtakatifu
Mara hao Yesu Kristo ndio
Wapatie akili timamu, wapate kufaulu katika
uwapatie afya
generation ya
mitihani,
nzuri,
mbele.
wapatie masikilizano na walimu wao,
O Yesu Kristo ndio
zaidi ya yote
wakuwe wapendwa
generation ya mbele Yesu
tunaweka mikononi
ajili ya kazi
Kristo Mungu Baba,
mwako uweze
ambapo wanaenda kuifanya.
saidia watu wako
kuwasaidia
Baba, katika jina la
O Yesu Kristo
katika
Yesu Kristo,
Mungu Baba,
kazi zote,
uwanyoshee mkono,
uwalinde, nguvu zako Yesu Kristo
katika kazi za
usiwapungukie Bwana,
wawezeshe
kanisa,
uwasaidie Bwana,
wanavyosoma Yesu Kristo, vibaki
wawe vielelezo.
uwaepushe na kila hali ya mitihani.
mwilini mwao Yesu Kristo.
Mungu, tunakuomba
Pana warafiki wabaya,
Asante Mungu Baba,
katika jina la
pana warafiki wenye kuwa na nia mbaya ajili yao, hewa ya kuinuka ajili yao, ya kuvuta bangi na kila kitu kibaya.
asante Mungu Baba, wasaidie, wawezeshe Yesu Kristo, wawe na mapointi mazuri Yesu Kristo.
Hii yote Bwana inapata mchanganyiko katika hali ya masomo, lakini juko Mungu wa rehema
O Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu hai. Asante Mungu
wao
utawasaidia Bwana,
Yesu kwa pamoja nasi.
waweze.
O Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tuwezesha kutulinda kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu aliye hai.
wapate kufundishwa na mbingu. Roho Mtakatifu alikuwa mwalimu wao kila siku Bwana. Damu ya Yesu ipate kuwa juu yao, damu ya Yesu iwakinge, damu ya Yesu iwalinde.
Yesu Kristo Mwokozi wetu. O Yesu Kristo Mungu Baba,
Uwalinde wote,
Roho Mtakatifu mwalimu apate kuwaokoa, apate kuwafundisha.
saidia taifa lako, saidia watu wako Yesu Kristo Mungu Baba. Tuna imani kwamba wewe ni muweza wa yote Yesu Kristo Baba.
Ukingo wa mbingu upate kuwa juu yao. Asante Bwana, tunakushukuru.
Wabariki na watakase kwa damu lako Yesu Kristo.
Asante Mungu, utakuwa juu yao, wapate kukushuhudia, waseme asante, umewatendea
Asante Yesu Kristo.
na waonyeshe tabia njema shuleni.
mema katika mwaka huu. Hata tunaomba ndani yao Bwana, wengine watamaliza masomo katika mwaka huu, wapate kuwa washindi katika kipindi hiki Mungu cha masomo.
Ndio
Usiwaachilie Bwana. Tunataka ndani yao Mungu tuone cheti cha masomo, tuone ushindi ulio bora ndani yao. Tunakushukuru Bwana. Asante Bwana kwa kuendelea kuwasaidia, kuendelea kuwanyoshea mkono kama vile utakavyo. Amen.
Mungu wetu uliye juu mbinguni, Mungu mwenye uwezo, tunakushukuru kwa kuwa wewe umetulinda muda wote tuliokuwa hapa, umekuwa pamoja nasi, tuliweza kufanya vyote kukushukuru, tuliweza kuhimidi, tuliweza Sifu katika nyimbo, katika mahubiri. Mungu tunakuomba katika jina la Yesu, uende pamoja nasi, utulinde, utusaidie, utusaidie kujua ya kwamba vyote tulivyo navyo duniani vinapita, vyote ni ubatili, vyote ni mvuke, lakini kumcha Mungu, wewe ndiwe Mungu unayestahili. Tunakuomba katika jina la Yesu tuwe watu wenye kuomba kukusaidia, saidia Mungu watu wote, saidia kanisa lote, saidia watu wote wameingia hapa ili waweze kukujua, waweze kukushukuru, waweze kuheshimu amri zako. Na muda huu tunataka kwenda nyumbani, tunakuomba utulinde, ulinde kila mmoja ameingia hapa na uweze kutubariki katika safari. Ni ndefu, lakini Mungu tunakuomba katika jina la Yesu, wewe peke ujitukuze, ili Jumapili ijayo turudie sisi sote tuko salama. Asante Mungu kwa yote, tunaomba tukiamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Twende na amani ya Bwana.